Yo, mtazamaji wa Kasomo Media, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za burudani. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Sasa msanii kutokea nchini Tanzania, Nandy, ambaye ni bosi wa lebo ya African Princess, ameweza kuposti picha ya mfanyakazi wake wa ndani na kuandika maneno ambayo yanaleta hisia fulani. Nandy ameshindwa kujali hisia za mashabiki kabisa. Nandy kama msanii anayependwa na wengi, amewaletea mashabiki wake hali ya sintofahamu kwa ujumbe wake wa leo kuhusu msaidizi wake wa ndani Memo. Picha na maneno ya kilio aliyoweka mitandaoni yamezua hisia mchanganyiko kwa mashabiki, huku kila mmoja akijaribu kubashiri nini kinachoendelea. Katika hali kama hii, mashabiki wana haki ya kujua kwa ufupi nini kinatokea ili kuepusha wasiwasi na shaka. Wengi wao wanajali na hawapendi kuona mastaa wao wakipitia matatizo mengi bila kuelewa kinachoendelea. Badala ya kushirikisha hisia za huzuni bila maelezo ya kina, Nandy angeweza kuchagua kutoa ujumbe wa kueleweka zaidi au kuepuka kabisa kuzungumza mpaka awe tayari kutoa taarifa sahihi. Wakati mwingine ni busara kwa mastaa kuchukua muda wa kujitafakari kabla ya kushirikisha masuala nyeti, hasa yanapohusisha familia au maisha binafsi. Hii inawapa mashabiki utulivu bila kuwaacha kwenye hali ya kubashiri au wasiwasi wa muda mrefu. Mashabiki wanapenda ukweli, lakini pia wanahitaji kujua kuwa mastaa wao wanaheshimu hisia zao. Kuwapa muda wa kuelewa kwa upole ni njia bora na ya kudumisha uhusiano mzuri. Ni muhimu kwa Nandy na mastaa wengine kutambua nafasi yao ya kuwasiliana na mashabiki kwa busara na kwa wakati unaofaa. Sasa Nandy baada ya kuposti picha ya mfanyakazi wake wa ndani anayeitwa Memo, ameweza kuandika maneno haya: sijakutegemea kama unaweza kufanya hivyo Memo. Da, afu akaweka mimi ya kulia. Sasa baada ya hivyo, kwenye comments kuna watu maarufu na watu wa kawaida ambao wameweza kutoa komenti zao kuhusiana na issue hiyo na kuandika. Mfano Dulvan yeye amesema Kafua TV. Kuna huyu anaitwa Kefa amesema kavizia umeenda Nandy Festival kasepa na bufa nini. Alafu kuna huyu Cox kasema vipi kaondoka na wigi la Yami. Kuna huyu TX Dula kasema kala rushwa. Kicheche kasema nenga kashamzagamua. Kuna Mr Navi kasema sasa mama yangu TV tu ndo unalaumu hivi. DJ LB kasema kapigwa mtu. Ila si nilikwambiaga kuhusu binti ukutaka kunisikia, huyo ni Zuma Udaku. Afu Dr. Shombo la Taifa kasema sijategemea kuleta umbea kiduchu hivi. MC Lope kasema please please Nandy kwa privacy yake compost du. Alafu Carpet Quality anasema inasikitisha sana. DJ Vati anasema kuku kala chuma. Alafu Captain kasema kama mnakuwa mko tayari kutoa taarifa msiwe mnaandika. Kuna huyu mwingine anaitwa Official Miraki anasema tulioguswa na hili gonga like hapa. Kuna huyu anaitwa Mariam amesema maskini pole sana. Kuna huyu anaitwa Jordan amesema Nandy naomba uniozeshe huyo please. Kuna huyu anaitwa The Lil Post ameandika ni hilo pozi au kaiba. Kuna huyu DMK ameandika kwani kafanya nini tena? Kuna huyu Jordan ameandika no. Kuna huyu This kasema akafanyaje? Kuna huyu Shivo ameandika nilikwambia jamani huyu atakuja kutoboa pua, si unaona sasa kashatoboa. Kuna huyu Ana ameandika wakuchukue wadi kwa juisi umethibitishwa. Kuna huyu Lecho amesema sasa kama ulitaka tujue kuhusu Memo ungetuambia kakufanyia nini mbaya. Kuna huyu anaitwa Madamu ameandika yani jamani ka mtoto limi mtoto. Kuna huyu Gata amesema nini tena jamani. Kuna huyu Official Fire ameandika katoroka au. Kuna huyu no. Kuna huyu Jens ameandika kameniingiza ndani, tumefua pampas za Naya tukapasi, alafu tukasikiliza Totolimi, alafu tukaosha vitanda. Safi, ndo tukiwa hapa Mbezi tunaisubiri Katalama twende Bukoba.
So watu wengi wanazidi kutiririka juu ya posti ambayo ameiposti Nandy na wanaonyesha kwamba wanataka wafahamu huyo Memo amefanya nini, unaona. Lakini pia Nandy akuache kuposti posti ya kawaida, lakini pia aliizama kwenye Insta story yake akaandika pia, yani siku yangu ya leo sijui itakuwaje, yani sielewi, Mungu nisaidie. Inaonekana kama huyu dada kuna jambo kubwa ambalo amelifanya na ni jambo la kusikitisha, jambo ambalo limemuumiza Nandy. Ndio maana unaona posti zake zinaonyesha kama ni za maumivu. Sasa mashabiki wa Nandy wanataka wajue huyu dada kafanyaje, unaona, kwa sababu sasa hivi tunajua matatizo ni mengi, so wanatamani waelewe, Nandy awaeleweshe kwamba Memo amefanyaje. Kwa ambao hawamjui Memo, Memo ni mfanyakazi wa ndani wa Nandy na alitrendi mwezi uliopita kipindi cha birthday ya mtoto wa Nandy Naya, na alionekana kwamba kambeba Naya, anamhudumia Naya, lakini akiwa katika mazingira ambayo sio. So mashabiki wakampandia sasa kule upande wa TikTok, wakawa wanamsema Nandy kwamba kwa nini amjali huyo mfanyakazi, sijui nywele zake zipo vibaya. Yani walitaka Memo naye, kwa sababu Nandy ni superstar, walitaka Memo naye aonekane muonekano wake ni mzuri wa kuvutia. Kwa hiyo walimsema sana Nandy na wakamchamba sana kule TikTok, lakini pia baadaye Nandy akarudisha maneno kwa kusema oh, wao watu ambao wanamsema Memo, kwanza Memo anamiliki iPhone 15 kuliko hata wenyewe. Kwa hiyo wakawa Nandy arushiana maneno na mashabiki. So hata leo alivyopost tena kuhusu Memo, imebidi pia wamrudie tena waanze kumuuliza kwamba kuna shida gani, kwa sababu ni mtu ambaye yeye Nandy alishamuintroduce kwa mashabiki, so mashabiki wanamjua. Kwa hiyo Nandy inabidi afunguke atuambie shida ni nini. Memo ni mfanyakazi wa ndani wa Nandy na alitrendi mwezi uliopita kipindi cha birthday ya mtoto wa Nandy Naya, na alionekana kwamba kambeba Naya, anamhudumia Naya, lakini akiwa katika mazingira ambayo sio. So mashabiki wakampandia sasa kule upande wa TikTok, wakawa wanamsema Nandy kwamba kwa nini amjali huyo mfanyakazi, sijui nywele zake zipo vibaya. Yani walitaka Memo naye, kwa sababu Nandy ni superstar, walitaka Memo naye aonekane muonekano wake ni mzuri wa kuvutia. Kwa hiyo walimsema sana Nandy na wakamchamba sana kule TikTok, lakini pia baadaye Nandy akarudisha maneno kwa kusema oh, wao watu ambao wanamsema Memo, kwanza Memo anamiliki iPhone 15 kuliko hata wenyewe. Kwa hiyo wakawa Nandy. Mtazamaji wa Kasomo TV, endelea kuwa karibu na sisi, usisahau kusubscribe, kulike na comment, uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka.